Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV, Mungu akubariki sana wewe ambaye unatazama Maachilio TV. Unajiuliza huyu yuko wapi? Mimi niko juu ya mawe. Lengo langu la kuwa hapa juu, nataka unione vizuri na kunisikiliza vizuri. Nina jambo gani? Jina langu ni Umi Kasim. Asante sana wewe ambaye unazidi kutazama Maachilio Online TV, lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye una subscribe, una like na kucomment. Sasa iko hivi, mwezi wa sita ni mwezi wetu vijana. Nimekuja na mwaliko mzuri kutokea KKK Ministry kwa ajili ya kongamano kubwa sana ambalo litafanyika mwezi wa sita tarehe 15 hadi tarehe 21. Ni wiki moja tu, mtumishi wa Mungu, ambayo ni wiki ambayo itakunyanyua hapo ulipo, ni wiki ambayo itakutoa hapo ulipo, ni wiki ambayo itakupa mabadiliko, ni wiki ambayo itakupa mafanikio. Mafanikio sio mpaka upate pesa, lakini ukipewa namna ya kutafuta pesa, hayo ni mafanikio. Mafanikio si lazima upate kitu, lakini ukipewa namna ya kupata hiko kitu, kwamba pitia hapa, pita hiki, utapata hiko kitu, Mungu atakupatia. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu ambalo tutafundishwa masiku ya vijana tarehe 15, ni utatoka hapo ulipo. Ninaamini utavuka wewe unanitazama, ninaamini utatoka hapo ulipo. Ni changamoto gani ambayo inamshinda Mungu? Hapana. Ni changamoto gani ambayo Mungu haiwezi? Hapana. Mungu anaweza kuyafanya yote, na katika yeye anayetutia nguvu pia tunayaweza kuyafanya mambo yote. Mtazamaji wangu, ninaamini umenielewa na kunisikiliza. Mbiu hii ilize na kwa watu wengine. Alika rafiki yako, alika jirani yako. Wewe kijana unayenitazama, mwambie twende tukapate neno la Mungu hapo Kitunda Kinyantila kupitia mtumishi wa Mungu atakayepata kibali kutufundisha, na mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga naye atatufundisha. Nachokusihi tu usipange kukosa. Tarehe 15 ni siku ya mabadiliko yako. Tarehe 15 ni siku ya imani yako kukua. Tarehe 15 ni siku ambayo Mungu atakutoa chini kukupeleka juu. Katika mwaka tunakutana mara moja tu. Hivi unaona ni jambo la kawaida eh? Mwaka mzima kunakuwa kuna vitu vingine, lakini ikifika mwezi wa sita tu sisi vijana tunajikusanya kutokea sehemu mbalimbali, tunakusanyika kutokea mataifa mbalimbali, kutokea mikoa mbalimbali, kutokea makanisa mbalimbali, tunakutana kwa ajili ya kujadili tu neno la Mungu, kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Neno ndilo litakalombadilisha mtu, neno ndilo ambalo litakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninachokusihi tu usipange kukosa. Jina langu ni Umi Kasim. Unaweza ukajiuliza mbona nasisitiza sana? Hapana, ni kwa sababu ya mafanikio yako, ni kwa sababu ya kufanikiwa kwetu kote. Kwa hiyo sitaki hivi vitu nipate peke yako, nataka na wewe unayenitazama uje. Kongamano hili litafanyika tarehe 15 mwezi wa sita mpaka tarehe 21. Tarehe 15 mwezi wa sita 2026, namaanisha huu mwaka, mpaka tarehe 21. Njoo upate badiliko kutoka kwa Mungu. Vijana tumepewa nguvu, basi na hizi nguvu tuzitumikie. Njoo tujue jinsi ya kutembea katika wokovu, njoo tujue jinsi ya kumtafuta Mungu katika wokovu, njoo tujue kupata mafanikio katika wokovu. Unakaribishwa, usipange kukosa. Ni siku ambayo itakuwa ni nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo usipange kukosa. Alika na mwenzio, alika na jirani yako. Lakini pia tumepewa neno la mwaka huu kutokea Isaya 45 mstari wa 4, nalo linasema kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, wa Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, japokuwa hukunijua. Wewe kijana, sikiliza, sikiliza wito huu, sikiliza hii mbiu. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana jambo na wewe. Lakini pia neno la vijana la mwaka huu linasema, Bwana hatonyamaza kwa ajili ya vijana watakaomtafuta kwa bidii na kwa mioyo yao wote. Wewe ambaye unanyenyekea, unamtafuta Mungu kwa bidii, Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kuacha kusema na maisha yako. Mungu hawezi kuacha kusema na familia yako. Mungu hawezi kuacha kusema Na watu wako wote wa karibu. Mungu hawezi kuacha kusema na elimu yako. Mungu hawezi kuacha kusema na biashara zako. Mungu hawezi kuacha kusema na kazi yako, lakini pia Mungu hawezi kuacha kusema na roho yako na nafsi yako. Ni namna gani ya kukua kwenye kiimani? Njoo hapa utafundishwa jinsi ya kumwamini Mungu na imani yako ikue vizuri. Usipange kukosa. Tarehe 15 ni siku nzuri sana. Utaendelea kuniona tu mbele ya kamera, nitaendelea kukualika kokote ulipo, nitakufuata uje kwa ajili ya siku ya vijana, kongamano kubwa. Crew nzima ya media tutakuwepo hapo kwa ajili ya kurusha matangazo haya moja kwa moja kutokea Kitunda Kinyantila. Mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigega na yeye atakuwepo, viongozi pia na wao watakuwepo pia, watajifunza. Vijana, Mungu ametuamini, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya siku yetu. Mwalike na mwenzio. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera ni Shedrack Paul. Usipange kukosa. Shalom.